Wengo. Papa wire buli waira.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa niko katika viungani mwa chuo kikuu cha Alupe kinachopatikana katika eneo bunge la Teso Kusini, ambapo ni siku tu chache zimebaki, ambapo hii Ijumaa itakuwa ni siku ya utamaduni na shahada, ambapo tutaweza kuwa na jamii mbalimbali zikiweza kuonyesha utamaduni wao katika sekta mbalimbali. Kuna sekta ya vyakula. Hivi sasa mwanahabari wetu Bashir Ishmael, Bashir Gabriel ameweza kukita kambi katika viungani mwa chuo kikuu cha Alupe ambalo ni sehemu tu ambayo matayarisho yanaendelea moja kwa moja. Kumbuka imebaki siku chache tu, ni hii Ijumaa tarehe 15. Na labda tu Bashir, labda unanipata vipi katika hilo eneo?
Asante sana Bwana Eugene, ni nadhani yu buheri wa afya katika studio ya runinga ya Spanta TV Network katika chuo kikuu cha Alupe. Ukiangalia vile unavyokisa kamera yako, nimeweza kutangamana katika sehemu hii ya mapokezi ya mankuli ambao wanafunzi huja mara mingi kupokea chamcha baada ya yale masomo ama tuseme elimu ya mchana. Kwa hivyo nimeweza kukutana na mwanafunzi mmoja ambaye ni katika kabila ya Waluhya. Je, na hayo ndio mahojiano yetu. Je, asante sana mwanafunzi. Najua wewe umeweza kukita kambi kwenye maandalizi haya, wewe kama mmoja wa wanafunzi ambao yuko katika kabila hii ya Waluhya. Je, kuna maandalizi gani ambao mmeweza kufanya?
Ya, kwa majina najulikana kama Job Wafula. Mimi ni mwanafunzi wa masomo ya elimu mwaka wa pili. Leo tumekita kambi hapa kwa kujiandaa kwa Cultural Day. Tuna practice sisi kama Waluhya, tunataka kuonyesha culture yetu ya Waluhya.
Na pia najua vile vile naibu wetu Chancellor Profesa Peter Barasa, kuna vile atakapo kuwapa motisha. Kuna changamoto gani ambayo wewe kama mwanafunzi katika kabila ya Waluhya ambao ungependekeza pia aweze kuwasaidia nyinyi kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Alupe?
Ya, changamoto ya kwanza, hatuna wakati wa practice. Tumepewa nafasi kidogo ya kupractice, unapata kwamba madarasa pia yako pale, pia unapata tunashindwa kupractice kwa muda mrefu. Tunapata tu jioni peke yake ndio wakati wa kujiandaa kwa hii cultural day yetu. Tunaomba sasa VC angetuachia kama wiki moja tujiandae vizuri ili basi tupresent vizuri onyesho letu la utamaduni wetu wa Waluhya.
Swali la tatu na la mwisho, umeona maandalizi shule, wale wanakamati wa shule ya wa chuo kikuu cha Alupe wameweza kuandaa haya utamaduni na shahada. Je, kuna pendekezo gani unaweza waambia na kuna umuhimu gani ambao ili waweze, najua wanakuangalia kwenye runinga yetu. Je, ni pendekezo gani unaweza waambia ili waendelee kufanya haya maandalizi kwa shule zetu mara kadhaa?
Kwanza nawapenda VC wetu atupee cultural week, sio cultural day. Tunataka tupewe cultural week yote ili basi tupate muda wa kupresent vizuri. Unapata kama hii culture yetu ya Waluhya inahitaji kama siku yote tu kuonyesha hii culture yetu, si kitu ya kupewa nini lisali moja, inashinda ku practice.
Haya ni maandalizi ambayo wanafunzi wa Luhya wanajiandaa na wapo tayari kabisa. Ukiendelea unaona kuna nyimbo mbalimbali ambazo, hayo ni mojawapo ya maandalizi ambayo inaonyesha kwamba wapo tayari, na vile vile unavyoangalia kabisa ni watu ambao ni maarufu na ni watu ambao wamejitua shahada kubwa sana, ni watu ambao wana furaha sufufu ambayo wanajiandaa. Najua kwamba vile tunavyoendelea kufanya maandalizi, hiyo siku ya Ijumaa itakuwa siku ya pekee na itakuwa siku njema kwa kila mmoja. Kwa hivyo najua Bwana Eugene, nipo live katika televisheni yetu ya Spanta TV Network. Kwa hivyo mimi naripotia kutoka mapokezi ya mankuli ambapo wanafunzi hao wa kabila ya Waluhya ambao wameweza kufanyia maandalizi yao. Tutazidi kukupatia habari ni nini kinaendelea katika eneo hii, na tutazidi pia kukupatia ni habari tutaweza pia kukutana na viongozi ili waweze kutupatia mapendekezo yao kwa ajili ya maandalizi haya hiyo siku ya Ijumaa. Asante sana, nikiripotia katika mankuli, mimi ni Bashir Gabriel.
Bolile. Papa khubolele oli waena? Bolile. Oli wengene. Ukekilike lwa kilindile. We bolile. Bolile.